Hataki.
Eh?
Hela milioni 30 sio hela, Sindano.
Wewe inakuuma Yanga.
Yaani milioni 30 sio hela.
Eh?
Bodi ya ligi hawajielewi. Milioni 30 sio hela kuwatoza nyuma mwiko kwa ajili ya kuenda kuchagua dressing room ya nje ya uwanja.
Eh?
Hapana, hapana, mimi nakataa hiyo.
Eh?
Bodi ya ligi wamekosea. Wamekosea sana. Sisi masuala ya kupigana faini hatutaki sasa hivi. Sisi tunataka timu ambayo inakiuka sheria wanyang'anywe pointi 3. Hiyo sheria iwepo. Bodi ya ligi mimi nawaomba sana kwa hilo. Kwamba sasa hiyo sheria itokeze kwamba mtu ambaye anakiuka sheria anyang'anywe pointi 3 basi. Hamna kupigwa faini bana, haileti faida yoyote.
Kwa hiyo hii faini bado ni sawa sawa na bure, hamna kitu kwa
Ni bure. Milioni 30 sio hela kwa nyuma mwiko kulipa. Naona kama bodi ya ligi inawapendelea tu nyuma mwiko hapo.
Kwa hiyo wangenyimwa, wangechukuliwa alama 3 ingekuwa haki.
Ndio haki ingekuwa hapo. Hapo tungesema kwamba wametenda haki, lakini sio hiyo faini.
Kwamba mashabiki wanavyochanga kuna namna wanasapoti makosa yanafanyika.
Ndio manake sasa kwa nani kipao yule walifanya hivyo hivyo. Wakati wanaona amefanya makosa lakini wakakaa wanamchangia. Hayo masuala hatuyataki. Sasa hivi itungwe sheria kwamba mtu anapokiuka hiyo kuhusu dressing room na kuruka ukuta, mtu anyang'anywe pointi 3. Hiyo ndio komesha.
Eh?
Hiyo ndio komesha.
Yanga inaonekana alama moja aliyoipata dabi ya Kariakoo ni muhimu kuliko pesa ambayo anaitoa.
Ndio maana yake Sindano, milioni 30 sio hela. Sio hela kabisa milioni 30.
Wewe umeumia sana.
Nimeumia.
Eh?
Nimeumia sana.
Na umeona
kitendo walichofanya, hamna timu duniani. Narudia, hamna timu duniani imefanya kitendo hicho.
Ile bili ya jumba la maajabu.
Hiyo mimi hainihusu.
Eh?
Hiyo nyumba mimi hainihusu.
Wewe uchangii?
Hiyo mimi hainihusu.
Uchangii?
Mimi nichangia nini? Mimi hainihusu kwanza.
Eh?
Kwanza mimi hiyo nyumba sielewi.
Eh?
Wameendani ndani kule kwenye nyumba wakati kuna dressing room uwanjani.
Ndio wamefika.
Hiyo nyumba wameifikaje?
Eh?
Hiyo nyumba wameipata wapi? Hiyo nyumba imejengwa wapi?
Nyie kwenda mkuiona.
Mimi sijaiona hiyo nyumba. Si ndio ya maajabu wanavyodai wao wenyewe. Wengine tumefumbiwa macho hatujaona hiyo nyumba. Tumesikia tu jamaa wameenda upande wa pili.
Sema alikwepa mtego.
Sasa si ndio hayo tunasema kwamba hayo mambo hayo ndio inatakiwa kwamba bodi ya ligi sasa hivi iachane na faini.
Nini kifanyike sasa?
Kwa hiyo
Si nimeongea ngwale kwamba pointi wanyang'anywe.
Kanuni ibadilike.
Mtu ana kanuni ibadilike. Mtu anapofanya vitendo hivyo mtu anyang'anywe pointi. Sio masuala ya faini faini hayo.
Hii yote ni mbio za ubingwa kuwa za moto.
Ndio hiyo, unajua Sindano. Hayo madudu wanayofanya nyuma mwiko. Ndio yanasababisha sisi unajua nyuma mwiko.
Hujamaliza lakini.
Ngoja nianze, ngoja nimalize. Nyuma mwiko hawajaanza mambo hayo sasa hivi. Wao walishajipanga toka ligi ianze. Sasa hivi wanamalizia tu.
Wanajipanga na nini?
Sio walishajipanga na mambo hayo ya ajabu ajabu wanayofanya. Yaani toka ligi ianze, sio leo. Wao sasa hivi kama wanamalizia. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba hiyo vitendo hivyo vikemewe, sheria ibadilike.
Kwa sasa mnaona mkibeba ubingwa kweli?
Au ubingwa? Ubingwa kwa staili hiyo wanaenda nyuma mwiko au bodi ya ligi au ubingwa hatuchukui. Kwa staili hiyo hatuwezi kuchukua. Lakini kama fair play ipo, kama tunachezeshwa kwa haki, ubingwa tunao.
Lakini
Fair play ya namna gani nyinyi mnaitaka?
Fair play kwa mfano ya marefari wanaocheza nao, hiyo bodi ya ligi yenyewe wajirekebishe, marefari wachezeshe kwa fair play. Kweli ubingwa tutachukua.
Lakini kwa kama vinginevyo
Utachukuaje Sindano? Wewe Sindano unachukuaje? Hebu niambie. Kwa staili hiyo wanaenda nayo, ubingwa unachukuaje?
Yanga bingwa.
Kwa staili hiyo ubingwa sawa.
Yanga bingwa.
Ndio kwa staili hiyo lakini.
Ila turudi uwanjani.
Lakini kama staili hiyo haipo, ubingwa tunachukua Simba.
Turudi uwanjani.
Uwanjani? Uwanjani bingwa Simba.
Uwanjani Simba bingwa.
Kabisa. Hamna kuizuia Simba wewe.
Acha basi.
Hamna kuizuia Simba. Hamna.
Ni kama performance ya Simba inakupagawisha.
Timu tunayo. Timu tunayo, unajua tuachane mambo ya nje ya uwanja. Sindano. Yaani wasikimbilie sana mambo ya nje ya uwanja, afu wacheze kwenye pitch.
Inaonekana uamini ubora wa Yanga wewe.
Ubora gani? Ana ubora gani?
Uwanjani.
Kile kizee. Wanacho kizee kile.
Wewe nini unaongea nani bana eh? Sindano. Kile kizee, yani yeye kila siku anamwimba kizee kile. Yaani hawana mchezaji zaidi ya yule.
Pacome au?
Kizee kile.
Ndio Pacome.
Ndio huyo kizee.
Wewe uwanjani huoni bora Yanga?
Una ubora gani wao wenyewe? Wanamwimba huyo huyo mmoja.
Mtazame alama.
Yaani katika timu akina Nasoro wana mchezaji huyo mmoja.
Tuangalie Muangalie Allan Okello, Starboy, wewe unamuonaje?
Muangalie alama.
Hamna kitu pale. Hamna kitu. Huwezi kumlinganisha mtu yote.
Starboy.
Starboy. Yaani kwa mfano huwezi kumlinganisha na mchezaji yote wa Simba.
Huyu Starboy. Sasa anafananishwa na Mwamba Lusaka.
Sasa mbingu na ardhi. Wewe mtu anapiga magoli anatangazwa mpaka CNN.
Chama.
Wewe unamlinganisha na yule? Kweli? Sindano. Unajua wakati unauliza swali, uliza swali kinachoeleweka. Yaani Starboy huwezi kumlinganisha yani na Chama ukamlinganisha kitu tofauti.
Bwana Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama amekuwa habari ya mjini. Performance yake imekuwa ni nzuri sana. Huyu Chama tunamzungumziaje?
Chama ni Chama.
Chama?
Chama ni Chama. Simba ni Chama, Chama ni Simba. Simba ni Chama, Chama ni Simba. Hamna kama Chama katika dunia.
Kwenye duniani tena.
Katika dunia, wacha nyuma mwiko au Afrika.
Jamaa dunia unazungumza dunia.
Yaani nazungumzia dunia. Hamna mchezaji kama Clatous Chota Chama. Nilisema, sikiliza, nilizungumza na media zenu hapo. Sindano, kama mna kumbukumbu kwamba mimi naomba tujenge sanamu ya Chama.
Sikia. Mwamba Lusaka.
Kingine niliomba kwamba apewe uraia. Nyie mashahidi, niliongea hilo Ngwale, mashahidi nyie. Na baada ya siku mbili tatu, waziri wa michezo Paul Makonda juzi kaongea kwenye hafla ya BMT kwamba tunataka kumpa uraia Clatous Chota Chama.
Chama. Sio kwamba umri umeenda,
Tunampa uraia ili aitendee haki taifa la Tanzania.
Muhindi, sio kama Chama umri umeenda paswi si mchezaji wa kumtegemea sana.
Wewe unasema umri, yule kijana bado mdogo sana yule.
Chama.
Chama mdogo. Unajua sisi binadamu Chama, unajua Chama umri wake unakuwa yani kila kukizidi anapunguza umri. Sisi umri wetu unazidi, lakini Chama umri wake unapungua.
Ila
Huyo ndio Chama. Nilisema kwamba Chama ana bongo hizi mbili, ana bongo kichwani, ana bongo mguni.
Wapi na wapi?
Je, kuna mchezaji duniani ana bongo mbili kama Chama?
Unazungumzia ubongo au?
Bongo ndio bongo huo.
Bongo si ndio ubongo au? Ubuni pia ana ubongo.
Anayo. Huyu ndio Chama.
Tuzo anazibeba.
Wewe jana goli simuona. Yaani sasa hivi CNN waache kuonyesha magoli ya Chama. Ngoja msimu uishe huu ndio aanze kuonyesha.
Maana yatakuwa mengi.
Bado mengi yanakuja.
Anafunga pia Star Boy.
Yaani anakuja mengi.
Star Boy pia
Yule paka kwa mgongo atafunga.
hadi kwa mgongo.
Chama huyo.
Star Boy lakini pia anafunga kama yale.
Bana Sindano hapo ndio unapomchanganya yani. Hapo ndio unapomchanganya unajua. Huwezi kumlinganisha Starboy huyu si Starboy, Star Girl si nani, huwezi kumlinganisha. Na Chama. Chama kifaa kingine.
Steve Barker kocha wa vijana.
Unajua jana
Kwamba
tumedhihirisha Sindano kwamba sisi tuna kikosi kipana.
Simba.
Maana ya kikosi kipana tumedhihirisha jana. Kikosi kipana, timu ambayo ina kikosi kipana jana tumedhihirisha. Akina Vedatus Bichu wameonyesha kiwango ambayo hata nyuma mwiko hamna mchezaji mmoja anacho kiwango kama kile.
Unaonyesha kiwango zidi ya nani Muhindi?
Sisi ya Tanzania Prison ndio hiyo nasema, si ndio nasema kikosi kipana.
Sio kwa mkubwa ndio uonyeshe kikosi kipana.
Ile sio kikosi cha kwanza ujue, ile kikosi cha pili. Ila kuna salamu moja nataka nitume.
Gani hiyo salamu gani Muhindi?
Kwanza nimtumie salamu yangu Mwalimu Selemani.
Mwalimu
Selemani.
Matola au?
Selemani Mwalimu mchezaji wenu, striker.
Seka. Unamwambiaje?
Kwamba unajua sasa hivi Sindano, sasa hivi tunacheza mechi za maamuzi. Tunacheza mechi za maamuzi. Haitakiwi blanda hata moja ifanyike. Unajua goli kukosa penalty, goli tunasema penalty ni goli 90%. Sasa jana alivyokosa penalty hayuko makini. Inatakiwa awe makini sana katika unajua sasa hivi ukikosa nafasi ile ni nafasi ya dhahabu. Inatakiwa awe makini sana katika kutumia nafasi zake.
Hiyo salamu namtumia sana. Tunacheza mechi za maamuzi, sisi tunataka ubingwa.
Simba mnahitaji Seka.
Sisi tunataka ubingwa.
Sawa, umemtaja mwalimu. Mwalimu hatoshi Simba.
Mwalimu kutosha anatosha, sijakataa, ni mchezaji mzuri, ila katika finishing awe makini sana, yani awe na umakini. Unajua sasa hivi sindano tunakoelekea hatuwezi kupoteza nafasi.
Muhindi, mnataka ubingwa, inabidi Yanga.
Kwa hilo mimi leo namtuma mwekezaji Mo atuletee dirisha kubwa striker ambaye ni mkali, striker ambaye anacheka na goli kila wakati.
Dube au
La, aisee, yani wewe,
design ya Dube.
yani Dube kwanza, Dube huwezi kumlinganisha hata na mwalimu Selemani.
Si mnataka Seka clinical
Sisi tuna strike, tunamtaka striker yani ambaye ni balaa, striker ambaye kila wakati anacheka na nyavu.
ambaye anaweza kumalizia nafasi kwa. Sawa Muhindi, tumalize na hili.
Hiyo mimi nampa ujumbe wangu na ufike kwa mwekezaji Mo kwamba mimi sasa hivi simwombi,
Mnahitaji alete.
namtuma alete striker.
Sawa. Mnahitaji ubingwa, inabidi Yanga apoteze. Wewe unapomwangalia Yanga anafungwa na nani? Wewe kwa wewe unapoangalia performance ya Yanga, mechi ambazo zimebaki, mechi gani umeona Yanga akiangusha alama?
Atadondosha na timu yoyote, yani yoyote atadondosha tu alama, atake asitake, hana kiwango. Kuna TRA, kuna Azam, bado wapo wanakuja.
Sawa, Simba klabu bora ya mwaka kwa upande wa wanaume, tuzo za BMT.
Inastahili. Hiyo ndio inadhihirisha ubora wa Simba, kwamba Simba ni bora, pamoja na wao wafanye makando kando zao zote, wachukue ubingwa wafanye nini, lakini ubora wa Simba ndio unadhihirika.
Wanasema mkustahili kupata hiyo tuzo.
Wangestahili wao, wamesema wastahili wao.
Wanasema wanaelewa.
Wao na wanasema wana kigezo cha kuwa,
Haya, wana kigezo gani? Labda unisaidie.
wanasema wamebeba ubingwa mara 4 mfululizo.
Kwa staili gani? Kwa madudu gani? Kuwa na dressing room nje ya uwanja au kuwa na dressing room nje ya uwanja au wanastahili kwa hilo?
Kwa mnyama anastahili.
Sisi tunastahili, sisi brand kubwa.
Simba.
Simba ni brand kubwa. Sisi ni klabu ambayo tuna, kwa mfano huyu Chama goli aliyofunga ameitangaza duniani.
Sawa Muhindi, unataka kumalizia?
Mimi nasema hivi kwamba ubingwa tunachukua.
Shukrani.
Asante.